Pole sana GARA B kwa msiba.
Nashukuru sana. Pole na wewe pia.
Asante sana. Tumeona mmejumuika wadau MCs, lakini tupo kwenye gurudumu moja ambalo waburudishaji, lakini pia tunaona LULU Diva pia ni msanii. Labda mmeguswa kiasi gani na msiba huu?
Nitazungumzia kwa binafsi. Kwa binafsi nimeguswa kwa sababu LULU Diva ni mtu ambaye nafanya naye kazi. Ukiacha kuwa ni mtu ambaye yupo kwenye tasnia ya burudani, lakini pia ni mtu ambaye nafanya naye kazi. LULU Diva nafanya naye kazi kwenye series ya Jua Kali kama unafuatilia DSTV, lakini pia nafanya naye kazi kwenye show, TV show ambayo inaitwa Mr. Right ambayo inarushwa na TV3 Yester Times. So mbali na kuwa yupo kwenye entertainment industry, lakini pia ni mtu ambaye ni wa karibu kwa upande huo. Kwa hiyo nisipokutana naye asubuhi nitakutana naye usiku au nitakutana naye kesho yake au kesho kutwa. Kwa hiyo huu msiba na umenigusa kwa namna ya kipekee, na wote tunafahamu kwamba LULU Diva mama yake alikuwa anaugua muda mrefu, sawa, na amekuwa akimuuguza na mpaka ametoa mpaka wimbo dedication kwa ajili ya mama yake, akiamini kwamba mama yake siku moja atapona. Lakini ndio hivyo, mipango ya Mungu ni mingi. Mungu, sisi tunapanga na Mungu pia anapanga. Ndio hivyo, Mungu amemchukua mama, tuko hapa kwa ajili ya kumfariji na kumsindikiza mama yetu.
Labda tumeona watu wamejitokeza kwa wingi sana na ni mara chache kukutanisha wasanii wengi kwa namna hii. Labda hii inamaanisha kwamba LULU Diva alikuwa ni mwema na alikuwa anajitoa kwa watu.
Yes, LULU Diva kwa mimi ninavyomfahamu ni mtu ambaye anajichanganya sana, ni mtu ambaye ni mcheshi, ni mtu ambaye ni mkarimu kwa kila mtu. Mimi kwa mara ya kwanza nimekutana na LULU Diva ni kama mtu ambaye tulikuwa tumeshakutana miaka mingi, yani ni marafiki wa siku nyingi. Kwa hiyo mimi kuona watu wengi wamejaa hapa sio kitu ambacho kinani surprise, ni kitu ambacho naona kabisa kwamba ni mtu wa watu na watu wamemkimbilia. Lakini pia kwa nature ya msiba the way ulivyo, watu wanamfahamu LULU Diva. Wengine wanaweza kuwa ni mashabiki tu ambao hawajakutana na LULU Diva, lakini wameguswa kwa namna moja ama nyingine the way ambavyo alikuwa anamuuguza mama yake. Basi ndio watu wamejitokeza hapa kwa ajili ya kumsindikiza, na kwa sababu nasafisha kuelekea Tanga, at least wengine ambao hawawezi kuelekea Tanga, basi at least wawepo hapa kwa ajili ya kumpatia hiyo faraja ambayo maana ndio sehemu ya kuzika. Kama huwezi kusafiri, at least ukiwepo hapa kumwaga ni sehemu ya kuzika pia.
Poleni sana kwa msiba.
Shukrani sana. Pole na nyinyi. Asante sana.
Sorry, kabla sijakuacha. Umesema LULU Diva ni mtu wa karibu ambaye mpo kwenye show moja lakini pia kwenye tamthilia moja, msipokutana asubuhi basi jioni lazima mtakutana. Kwenye ukaribu wenu labda alisha kushare kitu chochote kuhusiana na mama, labda hali yake na vitu kama hivyo?
Mara nyingi sana LULU Diva anamuongelea mama yake mara nyingi sana. Yaani huwezi ukaa na LULU Diva, kwa mfano kama mko mnasubiri setup labda ya mfanye, labda kama ni kwenye series mnasubiri setup iandaliwe pale mkashoot, hamwezi kukaa ndani ya hospitali LULU Diva asimtaje mama yake. Hamwezi. Kwenye TV show ile ambayo anafuatilia wengi sana. LULU Diva mwenyewe mpaka anamuongelea mama yake mpaka kwenye TV show. Anatoa mifano, mamangu mimi mtu wa wapi sijui nini. Unajua zile, yani lazima reference mama yake. Kwa mama yake alikuwa ni mtu ambaye yuko mdomoni sana. Na ni mtu ambaye anaonekana kabisa kwamba ni mtu ambaye yani she can live without. Yani kwa hiyo I'm sure kwa kipindi ambacho anakipitia sasa hivi LULU Diva ni kigumu sana. Kwa vile ambavyo mimi kwa muda mchache ambao nimemfahamu the way ambavyo anamzungumzia mama yake mara nyingi sana. Yani ninavyokuambia, yani unajua muuliza swali la msingi sana. Yani LULU Diva hawezi kukaa hivi umekaa naye lisaa asimtaje mama yake, asimzungumzie mama yake, asilete story ambayo ina associate na mama yake. Yeah, kwa hiyo nafikiri ni msiba mkubwa sana na tunataka tumfariji kwa kipindi hichi kigumu, ni kipindi kigumu ambacho anakipitia kwa sisi kama mashabiki zake, sisi kama wadau wenzake, sisi kama Watanzania, na tuna kila sababu ya kumfariji na kumwombea mama yetu apumzike kwa amani.
Swala la mwisho. Umezungumzia hapo pia LULU Diva ni mtu ambaye mko naye karibu sana hususan kwenye mambo ya kazi. Unaweza kutuambia wakati msiba unatokea mlikuwa pamoja labda au mlikuwa wapi na ulijisikiaje baada ya kusikia taarifa kama hizo?
Aha, kwanza kuna hii series ambayo tuna shoot naye inaitwa Jua Kali. Jua Kali imetoka kushiriki, imetoka kuchukua tuzo nyingi sana hapo kwenye hii Tanzania Film Board, bodi ya filamu Tanzania. Kutoka kwenye tamthilia ya Jua Kali wengi sana, kuna tuzo nyingi sana zimechukuliwa pale, almost tuzo 8. Kwa hiyo siku hii ya leo ambayo ndo kuamkia umetokea msiba, ni kwamba kuna sisi kama watu wa series kulikuwa kuna shangwe. Sawa, yani leo ilikuwa ni shangwe kuwapokea watu wanaotoka Mbeya na tuzo. Umeona, ilikuwa ni shangwe kutembea na tuzo hizo, kwamba kuna Jua Kali imepokea tuzo na nini, itokea hapo kuna mapati na nini na nini, kuwapongeza wenzetu waliochukua tuzo, ambao LULU Diva ni mmoja kati ya washiriki wa Jua Kali. Sawa? Na kwa hiyo habari ya msiba ni kama imeleta vision nyingine, unajua, kwa sababu ilikuwa ni shangwe, kwa sababu kwa hiyo Mimi sikuwepo karibu na Lulu Diva, nilikuwepo kwenye group la WhatsApp naangalia mipango ya kupokea tuzo inapangwa, mipango ya celebration zile na nini, lakini ilivyotokea msiba, taarifa ya msiba ilivyopop pale ikabadilisha mandhari nzima, ikabadilisha ile atmosphere yote ya furaha ikapotea. Kwa hiyo ni kama shamra shamra za tuzo zimewekwa chini, kwanza tumpumzishe mama yetu. Kwa hiyo ni kwamba sisi kama Jua Kali, familia ya Jua Kali tuko pamoja na Lulu Diva, ndio maana shangwe za tuzo tunaziweka chini mpaka tumpumzishe mama yetu, ndipo ambapo labda viongozi watafikiria labda tusherehekee vipi hizi shamra shamra za tuzo. Lakini kwa swali lako tu kujibu ni kwamba hivyo ndivyo ambavyo tumeipokea. Mimi nimeikuta tu mtandaoni na nikaona na najua mama yake alikuwa anaumwa, basi maisha ndio hivyo yanaendelea.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.